Bana, mambo vipi mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, na hii ni kutokea katika makao makuu yetu hapa Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tumetembelewa na mrembo wa Kitanzania Bi Miriam. Yeye ni mbobezi katika swala zima la kiuandishi na hivi karibuni ametoa kitabu chake kizuri sana kinahusu mrembo ambaye ama mwanamke ambaye ameweza kukombolewa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kuna mengi ya kujifunza, ni vipi mwanamke huyu wa Kitanzania ameweza kukaa chini na kuandika vitabu. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinawasumbua wengi ama changamoto kubwa ni usomaji wa vitabu. Wengi wanakuwa hawapendi sana. Sasa mwanamke huyu wa Kitanzania amekuletea kitabu, pengine popote pale ulipo upate nafasi ya kusoma, uache kuchat, uache kufanya nini, usome vitabu, uongeze maarifa na ujuzi ndani yake. Ungana nasi katika interview hii hapa. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima? Karibu sana.
Asante sana.
Umejioneaje Palm Village ulivyofika mpaka ofisini kwetu?
No, kwa kweli it's very beautiful and welcoming, mazingira mazuri, yani stunning. Ukipita kila kona lazima ushangae like okay, yeah, kuna kila kitu.
Asante sana.
Ndio.
Okay, mwingine anaweza kujiuliza kwamba tumezungumzia kwamba wewe ni mjuzi katika swala zima la kiuandishi. Wengine wanaweza kutafsiri swala la kiuandishi labda lipo tu kwenye vitabu ama jambo fulani. Wewe kwako unaweza kutuelezea limekaaje ama kwa mapana yake likoje?
Okay, uandishi ni kama ulivyosema ni jambo pana. Kuna waandishi wa aina tofauti. Kuna wengine wanaandika magazeti, wengine wanaandika vitabu vya watoto, wengine wanaandika educational books kama hiki The Redeemed Queen. Hichi ni kitabu ambacho kinafundisha. Ukisoma personally lazima utoke na kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo uandishi uko wa tofauti. Yeah. Na kila uandishi una kama yani una impact fulani katika maisha yako. Huwezi ukasoma kitu kikakuacha hivi hivi. Yeah. Every writing ina impact kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako umejikita zaidi katika uandishi wa kitu gani?
Mimi kwa upande wangu nimejikita katika uandishi wa kuandika vitabu ambavyo vinaitwa self development books ama vitabu ambavyo vinasaidia maendeleo ya mtu binafsi. Yeah. Kwa hiyo mtu akisoma anapata uelewa fulani ambao utamtoa katika hatua moja na kumpeleka katika hatua nyingine ya maisha. Yeah. Kwa hiyo na katika eneo kubwa ambalo nimefocus sana katika hichi kitabu changu cha The Redeemed Queen ni katika nimeongelea the whole thing of success, mafanikio. Yeah, watu wanachukulia mafanikio kama kitu ambacho unaweza ukaamka asubuhi tu na ukanyanyuka like okay, au siku hizi tuna motivation speakers wengi wanasema kwamba mafanikio hivi, fanya hivi, like wanakumotivate, lakini hawakwambii behind success kuna kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Yeah. So katika hichi kitabu nimedadavua a lot of things like what to do, yani nifanyeje sasa ili nifikie ile success ambayo naitamani au ile success ambayo imewekwa, yani like hivyo, yani tunaweza tukadefine success katika angles mbalimbali, katika kitaifa. Kama taifa sisi wenyewe tunakuwa tuna malengo yetu, yani like rais na nini na kamati zake wamekaa, tuna define success kama ni je, yale malengo ya kitaifa tunayafikiaje? Ukitoka kwenye kitaifa kama organization, yani malengo ya kiorganization tunafikaje? And personally. Kwa hiyo hichi kitabu kina speak kuanzia katika ngazi ya kitaifa mpaka personally. Yeah. Kama mtu individual akiweza kubadilika, that means taifa linabadilika, si ndio? Yeah. Kwa hiyo success inaanza like personally, wewe mwenyewe lazima ujue like vitu gani uvifanye, vitu gani unatakiwa uvijue, principles gani nizifanye. Yeah.
Hongera sana kwa mawazo mapana ulionayo. Mwingine anaweza kujiuliza kwamba harakati hizi za kiuandishi ulizianzia wapi? Pengine ulishawishiwa ama ni wewe tu mwenyewe ama familia iliamua ikusogeze huko?
I say kwa kweli mimi kuandika nimeanza zamani na nilianza nilivyokuwa darasa la 4, I say. Yeah. Wakati niko darasa la 4 nilikuwa napenda sana kuandika like cards zile za maua. Nilikuwa naandika maua na chora chora, naandika message nini afu nawatumia watu. It growed. Nikawa natumia zile diaries, naandika diaries like nini. Ilikuwa even kwamba si, yani unakuta sikai na mtu nimuelezee mambo yangu, lakini na enjoy more nikiandika. Like I explain my day on a paper. Nilikuwa napenda sana hivyo. Nilikuwa napenda sana kuandika. So the passion grew, ikakuwa zaidi na zaidi na zaidi. Ikafika kipindi sasa ile kuandika kwangu ikawa influenced na yale mambo ambayo nayafanya. Nilianza kusoma vitabu. Baada ya kuanza kusoma vitabu, nikaona kwamba hii knowledge ambayo mimi naipata, kwa nini nisishare na wengine kwa kupitia kuandika? Nikaanza kuandika nani articles.
I started writing articles, nikawa naandika articles, natumia marafiki zangu, natumia marafiki zangu, yeah. Kwa hiyo knowledge inavyozidi kuongezeka sasa nikaona mbona hizi articles ni ndogo, na ibidi sasa ni hii knowledge niiweke kwenye nini? Kwenye kitabu. Hichi kitabu ni 242 pages na kila kitabu kina, yani kila page ukisoma lazima utoke na kitu. Kwa hiyo it's like ni opportunity ambayo mimi niliona naweza nikaitumia kuwafunza wengine, kushare knowledge yangu na watu wengine. Ya, nisikae tu na kile ambacho ninacho mwenyewe. Naamini hata yani kila mtu ana kitu cha kushare na jamii, lakini tunakiwasilisha kwa njia tofauti. Mimi kuandika niliona kama ni njia ambayo naweza kuwafikia watu wengi. Yeah.
Na sio kwamba ulipitia labda chuo maalum kwa ajili ya kujua ama kuwa mjuzi katika swala zima la kiuandishi?
Hapana, mimi sijaenda chuo cha uandishi, ni kitu ambacho ni passion yangu, naweza nikasema, yani kitu ambacho Mungu amenibariki nacho, naweza nikaandika, ya.
Ni kwa namna gani sasa unaweza kutambua kwamba kile ambacho nakiandika ni sahihi kwenda kwa jamii, ama kuna mtu ambaye yuko nyuma yako akisaidia hilo?
Okay, kwanza mimi kabla sijaandika huwa ninafanya research. Umeona? Siandiki tu mawazo yangu mimi mwenyewe. Naangalia watu wengine wameandika nini, like how like writers ambao wameshaandika books about self development na social nimeshaeleza kwamba mimi mwenyewe nasoma. Kwa hiyo nikiandika hichi najua this is right. Yeah, this is wrong. Yani na mimi pia naangalia mazingira yangu, yani like ile knowledge ambayo mimi ninayo, nawezaje kuitumia ili ninyanyue watu wengine, ninyanyue taifa langu, niwanyanyue wanawake, wadada, jamii nzima, vijana, ili na wenyewe wafike katika standard nyingine. Yeah.
Tangu ulipoanza kuandika, pengine kuna athari zozote ambazo umeona zimejitokeza kwa maana ya matokeo chanya juu ya uandishi wako na vile vitabu ambavyo umekuwa ukivisambaza?
Kwa kweli matokeo chanya nimeyaona kwa sababu kuna watu ambao tayari nimeshashare nao hichi kitabu, wanakuja wananiambia, wananitestify kabisa, wanasema kwamba tumejifunza kitu. Mwingine anasema kwamba nimesoma tu page chapter ya kwanza na mimi nilikuwa sio msomaji, lakini nilivyosoma chapter ya kwanza nimepata hamu sasa ya kusoma vingine, na naona kabisa tabia ya kusoma vitabu inaanza kujijenga baada ya mimi kusoma hichi kitabu. Yeah. Na sio hivyo tu, mimi yani huwa nasema kwamba hichi kitabu nilichokiandika mimi mwenyewe, huwa mimi mwenyewe saa nyingine na kikaa nachukua diary yangu mimi mwenyewe na peni naanza kukisoma. Yani kinanifundisha hadi mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni maneno ambayo yenye hekima na kila mmoja inabidi hayapitie. Yani kila mmoja atayapitia, kuna kitu atatoka nacho.
Na walengwa wakuu hasa ambao na wakusudia ni makundi yapi?
Walengo wakuu ninaokusudia ni wote, wanawake, wanaume, vijana, yeah. Kwa sababu ili neno The Redeemed Queen limesimama kama neno ambalo linawakilisha taifa, yani The Redeemed Queen katika nyanja tofauti. Yani hata tunaposema Tanzania, when unataka kuaddress Tanzania lazima useme she, yani wanatumia neno she kuaddress Tanzania. Yep. Like katika vitu vyote, yani like ukitaka kuaddress kitu lazima utumie neno she. Kwa hiyo mimi nikaona like a redeemed queen ni neno ambalo linaweza likabeba like taifa lote, yani kila mtu anaingia kule. Yeah, kwa hiyo hichi kitabu ni cha kila mtu. Kila mtu ambaye anataka kusoma hichi kitabu, ni uwanja wa kwako wa wewe kujifunza zaidi vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya ili uweze kufikia yale malengo ya maendeleo, yale malengo yote ambayo unayo. Ina principles zote, yani misingi yote, foundations zote za success zime address hapa. Yeah.
Hongera sana. Lakini ukuaji wa teknolojia kwa namna moja ama nyingine unaonekana kuathiri sana usomaji wa vitabu, kwa maana ya watu wengi wanatumia muda wao wakiwa mitandaoni na si kushika vitabu kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Pengine harakati zako za kiuandishi na changamoto ya kimtandao, mtazamo wako ukoje hapo?
Hilo nilifikiria pia wakati naandika hichi kitabu. Na wakati naandika hichi kitabu niliwaza kwamba siku hizi watu sana wanapenda simu. Yeah, yani like every time wanapenda simu. Sasa nikawaza like njia gani hichi kitabu kitapita huko huko katika hiyo njia ya mitandao ili kiweze kufanyaje kuwagusa watu. Nikasema kwamba mtu akiwa na simu yake anaweza kawa na ana application ambayo anaweza kuitumia kusoma the same book instead of kuingia Instagram kwanza kuangalia picha za watu ambapo yani like hivyo ambazo hazitakuongezea kitu katika maisha yako definitely. Unaweza ukatumia hiyo simu yako ule muda usiku, maana ndio muda ambao watu wanapenda kuscroll, ukawa na hiyo application yako ukakisoma hichi kitabu kama vile ebook. Kwa hiyo hichi kitabu pia kinapatikana katika ebook, kinapatikana Amazon Kindle. Yeah. Unaingia tu kwenye nani, kuna application inaitwa Kindle, unaidownload, unakitafuta kitabu kinaitwa The Redeemed Queen.
Utakiona kuna amount ambayo inabidi uilipie na hicho kitabu kinakuwa kinapatikana kwenye simu yako. Kwa hiyo it's njia ya kimtandao zaidi ya kukufikia ya hichi kitabu, kukifikia hichi kitabu.
Sawa, kwa upande wako kuna faida gani ambayo unaipata kupitia vitabu ambavyo unaviandika?
Kwa kweli faida ya kwangu mimi personally, ya kwanza ni imekuwa kama ni imeniamsha zaidi, yani imeni motivate zaidi, kwa sababu pale unapofanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda, yani unaona maisha kama vile sasa ndo unaishi. Umeona? Kuna wengi sana, watu wengi sana tunafanya vitu ambavyo hatuvipendi kwa kweli. Unakuta umeajiriwa kwenye kazi, wewe kazi mwenyewe unaiona ni mzigo. Umeona? Kwa hiyo like mimi the first thing nilivyoandika hichi kitabu, nimeona kama vile wow, sasa hivi mbona ndo naanza kujiexpress mimi kama mimi, yani like naanza kuishi ile purpose yangu, ule wito wangu ambao nimeitwa hapa duniani. Yeah.
Akitokea mtu anataka kuajiri sasa kazi ya benki pale, uwe labda keshia, utafanyaje? Na umesema unaandika vitabu wewe.
Kama benki cashier, no, kwa sababu like benki cashier ni it's like ni kazi ambayo inahitaji muda mwingi sana. Naonaga like unaingia asubuhi, unatoka jioni. Alafu hiyo jioni pia unaweza ukatoka, usitoke, ukatoka usiku. Kwa hiyo mambo ni mengi. You have to writing inahitaji utulie. Utulie, utafute muda. Mimi huwa naamka hata muda wa usiku, especially kwa ajili ya kuandika kitabu au kusoma kitabu. Kwa hiyo inahitaji utulivu. Yeah.
Kwa utakataa.
Nitakataa. Of course siwezi kukataa kazi, like kazi ambayo naona kwamba itaendana na kitu ambacho mimi nakifanya. Nitaikubali na sitatafikiria mara mbili. Lakini kazi ambayo naona kama itanibana mimi nisifikie kusudi langu, kwa kweli nitaona kama mbona sasa tunarudishana nyuma, wakati napiga hatua moja mbele then nyingine mbili nyuma, inakuwa kama vile hatuendi popote.
Okay. Ni changamoto gani ambayo unakumbana nayo wakati wa uandishi wa vitabu?
Changamoto ambayo nakutana nayo kwa sasa naweza nikasema ni muda, kwa sababu sasa hivi mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa, niko kazini, lakini kuandika kitabu it definitely needs time. Yeah. Kwa hiyo I have to sacrifice muda wangu wa usingizi ule. Like even tunashauriwa tulale masaa 8, lakini unakuta sometimes hata nalala masaa 3 au mangapi ili niweze kuaccommodate muda wa kuandika kitabu. Na hichi sio kitabu pekee ambacho nimeandika, kuna vitabu vingine viwili viko on the way. Na kama nilivyosema kuandika ni passion yangu. Kwa hiyo like kila siku lazima niandike. Yaani nisipoandika siku hiyo labda I have something extra like, lakini kila siku lazima niandike. Kwa hiyo unakuta ile tabia ya kuandika yenyewe inahitaji muda, yani muda ndio kila kitu. Yaani kuanzia, yani sasa hivi naona like mtu ambaye anapoteza muda na mpaka namuonea huruma au natamani hivyo like yeah, kwa hiyo ni muda.
Hadi sasa ushatengeneza kopi ngapi na umeuza katika nchi ngapi pengine?
Okay, sasa nimetengeneza kopi ziko nyingi na kuuza sasa hivi tu nimeuza Tanzania. Yeah, na so far watu wananunua, wana nini, yeah. Na ikifika tarehe 1 Mei ni kutakuwa kuna launching ya hichi kitabu, official launching itafanyika pale Slipway ya kumida ya jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 hivi kutakuwa kuna official launching ya hichi kitabu. Kuna watu mbalimbali tumewalika, speakers tofauti ambao watashiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo, yeah.
Na vipi kwa upande wa matumizi ya lugha katika vitabu vyako?
Matumizi ya lugha. For now nimeandika katika lugha ya Kiingereza kwa sababu nilifikiria kwamba wasomaji wengi Tanzania kwanza wanapenda kusoma vitabu kwa Kiingereza. Lakini hivyo sivyo tu, niliandika kwa Kiingereza kama just a starting point, lakini hichi kitabu kitatafsiriwa, kitakuwa pia katika lugha ya Kiswahili. Ndio.
Na labda pengine unatoa sasa wito gani kwa jamii nzima na Watanzania kiujumla?
Okay, wito ambao ningeutoa ni kwamba watu wasome hichi kitabu, na pia ningependa kukaribisha kila mtu, yani like publishers ambao wanataka kusupport kazi, kwa sababu so far nimefanya self publishing mwenyewe. Watu ambao wanataka publishers ambao wanataka kusupport kazi, no, yani karibuni tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi. Na licha wa Tanzania, mimi lengo langu kubwa ni hichi kitabu kifikie dunia nzima, kwa sababu kimebeba message kubwa sana, nisingependa ishie tu hapa Tanzania. Na pia ningependa kusema kwamba kwa mtu yote ambaye anataka ku pre-order hichi kitabu, anaweza kaingia kwenye account yangu Instagram ambayo ni Miriam Gambos, au anaweza kuingia kwenye website yangu ambayo ni www.miriamgambos.org.
Ukiingia huko utapata informations nyingi kuhusu hichi kitabu na namna gani unaweza uka order hichi kitabu. Yeah. Na pia kuna launching ya hichi kitabu ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 5 kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni maeneo ya Slipway. Ningependa kuchukua hii nafasi kuwakaribisha ili tuweze kujifunza zaidi hichi kitabu kinazungumzia nini, kina maono gani, na tutaweza kushirikiana pamoja kiundani zaidi ili tuweze kufikia watu wengi. Kwa hiyo nawakaribisha publishers, karibuni sana. Tarehe 1 mwezi wa 5 pale Slipway tutakuwa pamoja.
Good. Tuko sawa.
Labda blaza, kuna point yoyote nyingine? Tunarekodi
Naona umeahidi publishers tu peke yake.
Nimesema publishers, watu wengine.
Watu wengine wakiwa acknowledge inakuwa sawa.
Okay.
Waandishi wa habari of course, Millard Ayo tena mpaka wauze hapo, unaona eh?
Waandishi wa habari. Okay.
Ehe, alafu na waandishi wengine sawa, hata wawekezaji, sijui kama investors wapo, yeah,
Sponsors.
Yeah.
wote yeah, kuweza kusaidiana ili kuweza kuipush mbele zaidi.
Sawa. Sawa.
Alafu elezea kwamba kuna sehemu ambayo unapeleka charity, unaona. Kwa hiyo anza utai nani, lakini ili sasa, lakini nataka nichukue nafasi hii kabisa kwa yani iwe kama ndio special, yani kwa usubiri huo muda.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Okay.
Sawa. Sinaunganisha tu.
Unaunganisha, utaunganisha.
Yeah.
Iwe kama unaanza vile afu uconnect, isiwe connect.
Na pia napenda kuchukua nafasi hii rasmi kukaribisha katika uzinduzi wa hichi kitabu ambao utafanyika tarehe 1 mwezi wa 5 Slipway kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Nawakaribisha sana publishers, sponsors, wapendaji wa kuandika vitabu, karibuni sana, na watu wote karibuni sana, tuweze kuwa pamoja, tuweze kujifunza zaidi kilichopo humu ndani, tuweze kushare mawazo yetu na tukashirikiana pamoja zaidi. Na pia ningependa kusema kwamba hichi kitabu kama nilivyosema kimelenga jamii. Hivyo ni 10% ya faida ambayo itapatikana katika hichi kitabu directly itaenda katika charity. Maana pia mimi pamoja na wenzangu tuliweza kujiorganize, tuna charity inaitwa Lighters Foundation. Huwa tunasaidia watu, tunasaidia watoto ambao wana mahitaji. Yeah. Kwa hiyo 10% ya kila amount ambayo itapatikana katika hichi kitabu tumeidedicate kwenye Lighters Foundation. Yeah.